Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine studioni, naitwa Mary Mgawe. Tutakuwa na taarifa za kitaifa, kimataifa, lakini michezo. Kwanza ni vidokezo vya habari zetu za leo. Viongozi wa Afrika Marekani wanakutana hapa Washington, ambapo Rais Joe Biden atakuwa mwenyeji wao wakijadiliana masuala mbalimbali. Maandalizi ya hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia yanaendelea huko Qatar, huku macho na masikio ya Afrika yakiwa kwa Morocco siku ya Jumatano. Tunaanza na taarifa tulioipa uzito wa juu hivi leo. Rais Joe Biden atakuwa mwenyeji wa dazani ya viongozi wa Afrika hapa Washington wiki hii, wakati White House ikiangalia kupunguza pengo la uaminifu na Afrika ambalo limekuwa kubwa baada ya miaka kadhaa ya mashaka kuhusu nia ya Marekani kwa bara hilo. Hadija Riami anasoma ripoti zaidi.
Mkutano huu utakuwa ni mkusanyiko mkubwa sana wa kimataifa hapa Washington tangu kuanza kwa janga la COVID-19. Maafisa wanawaonya wakazi kuheshimu vizuizi vya barabarani na kuimarishwa kwa ulinzi wakati wakuu na viongozi wa nchi 49 pamoja na Biden wakiwa wanazunguka mjini. Mazungumzo yalitarajiwa kulenga kuhusu virusi vya korona, mabadiliko ya hali ya hewa, matokeo ya uvamizi wa Russia nchini Ukraine kwa Afrika, biashara na mengi zaidi. Mkutano wa biashara kati ya Marekani na Afrika utafanyika mikutano ya viongozi katika vikundi vidogo vidogo. Mwenyeji atawakaribisha kwa chakula cha jioni viongozi wa Afrika huko White House na pia kushiriki katika vikao vingine na viongozi wakati wa mkutano huo.
On Wednesday,
Jumatano, rais anatazamiwa kuwa mwenyeji katika mkutano wa viongozi wa Afrika na Marekani. Mkutano huu utasisitiza jinsi Marekani inavyoangalia thamini zetu kwa ushirikiano na Afrika. Ni suala ambalo ni changamoto ya ulimwengu na fursa, pamoja na nia ya dhati ya utawala wa Biden katika kufufua tena ushirika wa ulimwengu na ushirikiano.
Biden ametumia muda mwingi katika miaka yake miwili ya kwanza madarakani kujaribu kuwatoa wasiwasi wale ambao walikuwa katika uwanja wa kimataifa kuhusu uongozi wa Marekani miaka 4 baada ya sera ya mambo ya nje ya Donald Trump ya Amerika Kwanza. Huku mkutano wa viongozi ni kufuatilia mkutano kama huu uliofanyika miaka 8 iliyopita uliofanywa na rais wa wakati huo Barack Obama. Biden alikuwa na fursa na kuondoa wasiwasi huko Afrika kuhusu iwapo Marekani ina nia ya dhati kuhusu kuimarisha uhusiano. Juhudi za Biden kuyaleta karibu mataifa ya Afrika kwa Marekani katika wakati huu wenye mambo mengi, huku utawala wake umeeleza bayana kwamba unaamini kwamba harakati za China na Russia barani Afrika ni jambo la kutia wasiwasi sana kwa maslahi ya Marekani na Afrika. Katika mkakati wake barani Afrika chini ya jangwa la Sahara uliozinduliwa mwezi Agosti, utawala wa Biden ulionya kwamba China ambayo imeitumbukiza mabilioni katika nishati, miundombinu na miradi mingine barani Afrika inaliona eneo hilo kama uwanja wa Beijing ambao wanaweza kubadili kanuni na utaratibu wa kimataifa, kusukuma maslahi yao madogo ya kibiashara na kisiasa, kudumaza uwazi. Utawala pia unadai kwamba Russia ni muuzaji maarufu wa silaha barani Afrika, inaliona bara hilo kama ni mazingira mwafaka kwa Kremlin, kwa makampuni ya taifa na binafsi ya kijeshi ili kulenga katika kuleta ukosefu wa utulivu kwa mikakati yao wenyewe na manufaa ya kifedha.
The leaders are determined to
Bado maafisa wa utawala wanasisitiza kwamba wasiwasi kuhusu China na Russia hautatawala mazungumzo ya wiki hii. Rais alitarajiwa kushiriki katika vikao na viongozi katika kuhamasisha usalama wa chakula na mifumo stahimilivu ya chakula. Afrika imeathiriwa sana na kupanda kwa bei za vyakula ulimwenguni ambazo zimesababishwa kwa kiasi kikubwa na kushuka kwa nafaka ambayo Ukraine ni muuzaji mkubwa sana.
There is no
Nchi nne ambazo zimesimamishwa kutoka Umoja wa Afrika, Guinea, Sudan, Mali na Burkina Faso hazijakaribishwa katika mkutano kwa sababu ya mapinduzi katika mataifa hayo yaliyopelekea mabadiliko ya uongozi kinyume cha katiba. White House pia haijaikaribisha Eritrea, taifa la Afrika Mashariki. Washington haina uhusiano kamili wa kidiplomasia na nchi hiyo.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati huo tumezungumza na wananchi kutoka maeneo mbalimbali barani Afrika kufahamu nini wanachotarajia kusikia katika mazungumzo haya na ujumbe wao kwa Rais wa Marekani Joe Biden. Tutazame wananchi kutoka Mombasa, Kenya wanasema nini.
Ujumbe wangu kwa rais wa Marekani na serikali yote kwa jumla ni kuwa ningependa sana wajaribu zaidi kuweka amani katika nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo ni ndugu zetu, na kama hawana amani nchini kwao, basi pia sisi hatuna amani. Tunapata ndugu zetu wanatoka kutoka Kongo, na tuna imani ya kwamba nchi ya Amerika ina uwezo wa kuleta amani katika nchi ile ya Kongo, ili sote tuwe na amani katika East Africa, katika East Africa, katika Afrika Mashariki yote kwa ujumla.
So ujumbe wangu kwa Rais Biden na serikali ama nchi ya Amerika, kwanza ni kuona ni vipi tunaweza engeza uhusiano wa kibiashara kati ya nchi ya Amerika na nchi yetu ya Kenya sasa na hata jimbo la Afrika, I mean, bara la Afrika. Ya pili ni kuona ni vipi wanaweza ekeza zaidi katika sekta tofauti tofauti za uchumi, hasasa katika sekta ya uchumi samawati ama uchumi katika bahari yetu, kwa sababu kivyetu ni kwamba tunaonelea kwamba uchumi samawati uko na upeo wa kuweza kuleta mageuzi zaidi katika sekta nzima ya uchumi, hasa hasa katika uandishi ama kuandika kazi vijana na vile vile ku create wealth kwa vijana na hata watu wazima katika bara hili la Afrika.
Sisi kama African countries tunaomba watufungulie masoko, si masoko tu ya kufanya the export of the raw materials, but tuko na finished products that we can import to the export to the US market. So ni kuombi langu kuwa watufungulie masoko, sio wao tu bidhaa zao ndio zinakuja humu kwetu, tunaziuza, tunazitumia, lakini zetu haziwezi enda kwa masoko yao.
Mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani cha Chadema nchini Tanzania, Freeman Mbowe, amesema mijadala ya kisiasa nchini humo bado inaendelea ili kufikia maridhiano na serikali. Katika mahojiano yetu na Mbowe mwishoni mwa wiki hapa mjini Washington, pamoja na mambo mengine, kiongozi huyo wa upinzani amezungumzia pia swala la katiba.
Na kwa bahati mbaya zaidi zikajitokeza kauli za kipropaganda kwamba watu hawahitaki katiba, wanataka maji, watu hawataki katiba, wanataka elimu. Unajua hizi ni propaganda nyepesi sana ambazo zinatumiwa na watawala na Chama cha Mapinduzi kutaka kutoa uhalali wa ukiukwaji wao wa kuyathamini matakwa na mahitajio ya wananchi. Kwamba wananchi hawataki katiba, wanataka maji. Ni mambo ya kitoto kidogo, utanisamehe kwa lugha hiyo, ambayo yanaweza kutumiwa tu na watu ambao wana busara za kutosha kujustify kwamba katiba sio kitu cha msingi. Lakini sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo tuliendelea kuwa na msimamo wetu kwamba swala la katiba ni sasa na lazima lizungumzwe. Likajitokeza katika mazungumzo yetu na Chama cha Mapinduzi kama main agenda, tukatia pressure, na bahati nzuri baadaye Chama cha Mapinduzi kikaona uzito wa hoja ile kwa pressure ya Chadema, kwa pressure ya makundi mengine ya wanasiasa na yasio wanasiasa, wakasema basi sawa, tuzungumze basi swala la katiba. Kwa hiyo tumekwenda hatua moja mbele, hatujaenda ya kutosha, lakini angalau kwa Chama cha Mapinduzi kukiri kwamba kitu ambacho walikusudia kizungumzwe baada ya 2025, wakabadilisha position, wakaconcede kwamba sasa tukizungumza, sasa tuanze huo mchakato sasa na tuuzungumze. Kwangu mimi binafsi na kwa chama changu ni hatua kubwa hiyo kukiri kwamba wao kuweza kutoka kwenye position yao ya awali kuja kwenye position hii mpya. Naweza kusema ni hatua, lakini hatua kidogo sana towards jambo moja kubwa ambalo tunafikiri linakwenda taratibu kuliko ambavyo wengi.
Kwa kipindi kirefu tangu utoke jela, watu wamekuwa wakijiuliza na kuona pengine labda umekuwa kimya baada ya kuzungumza na Rais Samia Suluhu Hassan. Na pengine labda kuna mambo kadhaa ambayo walitarajia labda ungetoka hadharani na kusema tulizungumzia hiki na kile. Je, nini kilijitokeza katika mazungumzo yenu, kulikoni?
Mtakumbuka kwamba katika kikao changu cha kwanza na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nilivyokwenda kumuona, nilimwambia rais na tukakubaliana kwamba taifa hili linahitaji kumaliza tofauti zake. Sisi kama viongozi wakuu wa vyama vya siasa ambavyo ni vikubwa katika taifa, Tuna ulazima wa kutafuta formula ya kufanya kazi. Tunawezaje kufanya kazi tukalisaidia taifa letu, sio tu vyama vyetu. Tunawezaje kufanya kazi kama main political players tukitambua kwamba yako na makundi mengine nje ya CCM na Chadema ambayo yana interest katika mustakabali mwema wa nchi yetu. Na ambavyo tulikubaliana mambo matatu ya msingi sana ambayo tulikubaliana na tukayatangaza kwa dunia. Watu wengi wanapenda pengine wanakuwa na sahau. La kwanza tulisema kwamba ili tuweze kutafuta mustakabali mwema wa taifa, lazima tutambue kwamba kitu ambacho kinapaswa kuliongoza taifa letu sio amani. Kitu ambacho kinapaswa kuliongoza taifa letu, narrative ambayo tunapaswa wote kuisimamia, ni narrative ya haki. Tulitangaza dunia siku ile tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 kwamba tumekubaliana CCM wazungumze haki, Chadema tuzungumze haki, tuyaombe na makundi mengine yote kwenye jamii yazungumze haki. La pili, tulizungumza kwamba lazima tuondoe tofauti zetu ili tuweze kuijadili kesho yetu iliyo bora zaidi. Na katika kuondoa tofauti zetu ili tuweze kuaminiana, kujenga trust sisi kama vyama vikubwa vya siasa, kisha tuwategemee kwamba hiyo culture, utamaduni huo utajengwa katika taifa. Lazima tujenge trust miongoni mwetu. Hilo ni jambo la pili ambalo tulilizungumza. Jambo la tatu ambalo tulilizungumza ni ulazima wa kuendelea sasa kuzungumza mambo mbalimbali ambayo sisi kama chama tunafikiri yametukwaza kwa miaka 6-7 ya utawala uliopita na sehemu ya kwanza ya utawala huu. Na la mwisho tulilozungumza ni lazima kuwe kuna swala la kusameheana.
Tukija kwenye mpango sasa wa maendeleo nchini Tanzania, maendeleo ya jamii na vitu kama hivyo, unaonaje utekelezaji wake, miradi ya maendeleo?
Taifa linataabika sana. Gharama ya maisha ya wananchi imepanda mno. Na nafikiri wakati wengine wenzetu walio kwenye utawala hawaelewi. Wanatoza, wanaongeza makodi, wanaongeza tozo, hawaoni kuna na wanatafuta visingizio. Na jambo hili limejitokeza hata kwenye mkutano ambao nimekuwa nafanya hapa Washington kwa wiki nzima hii, tukijadili impact ya vita ya Ukraine na Urusi kwa mustakabali mzima wa kiuchumi duniani. Gharama zimepanda kila mahali. Sasa wakati kuna hizo misukumo ya kidunia, kule kwetu tena badala ya kuwasaidia wananchi unafuu wa maisha, tunaongeza kodi kwenye maisha, tunaongeza kodi kwenye simu, kodi kwenye miamala, kodi kwenye tozo. Mpaka sasa unajiuliza, hawa viongozi wetu wanajua hali halisi ya maisha ya wananchi?
Ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Freeman Mbowe akizungumza nasi katika studio zetu hapa Washington DC. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mkamiti Kibayasi anatuletea mkusanyiko wa mengineo duniani leo.
Rais William Ruto wa Kenya aliongoza kwa mara ya kwanza sherehe za kuadhimisha miaka 59 za uhuru katika uwanja wa Nyayo hii leo tangu achukue madaraka. Sherehe hizo zilihudhuriwa na karibu watu 20,000 chini ya mada ya jiunge, kuwa mbunifu na hamasisha wenzako. Akizungumza katika siku hiyo, Rais Ruto alisema mpango wa kutoa mkopo kwa vijana unaofahamika kama Hustler Fund unaendelea vyema na watu wengi wanajiandikisha. Alisema kuna Wakenya milioni 15.4 waliojiandikisha tangu kuanzishwa kwa mfuko huo hapo Novemba 30. Alithibitisha pia kwamba Wakenya wamekuwa wakitumia mikopo hiyo kinyume na wakosoaji walivyokuwa wanasema. Mwili wa kijana mwenye umri wa miaka 23 raia wa Zambia, mwanafunzi aliyeuliwa wakati wa kupigana kwa ajili ya jeshi la Russia nchini Ukraine, umerudishwa nyumbani kwao Zambia. Lemekani Nyirenda alikuwa anasomea uhandisi wa nyuklia nchini Russia kabla ya kulazimika kujiunga na jeshi la Russia. Ingawa alikuwa mwanafunzi, Lemekani alihukumiwa na kupatikana na hatia kuhusika katika biashara haramu ya dawa za kulevya hapo mwezi April mwaka 2020 na kupatiwa kifungo cha miaka 9 jela. Alipewa msamaha kupitia mpango maalum kwa sharti la kushiriki katika vita na akauliwa akiwa vitani Ukraine. Serikali ya Zambia imeitaka Russia kutoa maelezo kamili juu ya kile kilichomfikia Lemekani. Karibu watu 40,000 wamepoteza makazi yao kutokana na mapigano mapya katika jimbo lenye utajiri mkubwa wa mafuta la Upper Nile nchini Sudan Kusini. Ofisi ya kuratibu huduma za dharura ya Umoja wa Mataifa OCHA Katika ripoti yake mpya imesema kwamba vitisho vya ghasia vinaendelea kuzuia utoaji wa msaada wa dharura katika jimbo hilo. Inasema watu waliokimbia kutoka makazi yao wanaishi katika hali mbaya sana, wakihitaji msaada wa dharura kwa haraka ili kuokoa maisha yao. Wiki iliyopita, wafuatiliaji wa kuangalia utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha vita walisema watapeleka tume kuchunguza mapambano yanayoendelea huko na kusababisha vifo katika jimbo hilo. Mapigano yameripotiwa tangu katikati ya mwezi Novemba kati ya jeshi la taifa na wapiganaji wa upinzani wa kundi la Maiwut. Kifaa cha kuhakiki malipo kwenye ukurasa wa Twitter kitaanza kutumika tena hii leo baada ya kusitishwa mwezi uliopita baada ya kuvamiwa na watu ambao wanatumia majina bandia. Itaendelea kugharimu $8, lakini hivi sasa wameongeza malipo ya $11 kwa wale wanaotumia kifaa cha Twitter katika vyombo vya Apple. Mmiliki wa Twitter Elon Musk hapo awali alisema katika ujumbe wake wa Twitter kwamba anarudisha tena ada kwa vifaa vya Apple. Hii ni ile ya kifaa cha Blue Tick ambacho kiliombwa na watumiaji wa Twitter kwa muda mrefu, ingawa kuna wale wanaotoa hoja kwamba inazidi kuzidisha uwezekano wa kuongezeka kwa habari zisizo sahihi ikiwa mtu anaweza kuhariri ujumbe wa Twitter.
Naam, barabara kabisa, macho na masikio ya watu yako huko Qatar kujua yanayoendelea katika kombe la dunia. Tuungane na Idi Ligongo hapa studio na Sunday Shomari akiwa kule Qatar kutupa yanayojiri huko.
Asante sana Mary Mgawe. Najua mapumziko haya ya siku mbili tatu toka Jumamosi yamekuwa ni ya kutafakari nini ambacho kimetokea kwenye kombe la dunia na kutafakari vile vile kwenda mbele kwenye kombe la dunia. Manake waliocheza fainali ya 2018 tayari wameingia kwenye nusu fainali, na usishangae ukakuta kwamba fainali ya 2018 inarejea tena kwa mwaka huu wa 2022, lakini hayo yote tutajua baada ya michezo ya kesho na Jumatano na kuelekea hiyo Desemba 18. Lakini kabla hatujaenda kuangalia huko, tuangalie mengine ambayo yanatokana vile vile na kombe la dunia, ambapo kocha wa England Gareth Southgate anasema yupo katika hali ya sintofahamu kuhusu mustakabali wake baada ya kutolewa katika kombe la dunia na kufanya sehemu kubwa ya miezi yake 18 iliyopita kuwa ngumu. Kikosi cha Southgate kilitupwa nje ya kombe la dunia la 2022 Jumamosi kwa kufungwa 2-1 na Ufaransa katika robo fainali. Baadaye alisema atatulia na kutafakari kabla ya kuamua kama ataendelea na jukumu hilo la ukocha wa timu ya taifa ya England. Southgate ambaye aliteuliwa mnamo Oktoba 2016 aliongoza England hadi nusu fainali ya kombe la dunia la 2018 na fainali ya kwanza ya kombe la Euro mwaka jana 2021. Ameshinda mechi sita za mtoano katika michuano mikubwa akiwa na kocha wa Three Lions, idadi sawa na England iliyoshinda katika miaka 48 iliyopita kabla ya kushika usukani. Hata hivyo, England waliingia kombe la dunia la Qatar wakiwa nyuma ya kushushwa daraja kutoka katika kundi la UEFA Nations League baada ya kufungwa mara tatu na kutoka sare mara tatu. Mustakabali wa Southgate tutaufahamu baadaye kama anaendelea. Lakini hali hiyo hiyo inaendelea kwa nahodha wa Ureno Cristiano Ronaldo ambaye bado anaendelea kutafakari kwa kina nafasi yake kushiriki soka la kimataifa alipokuwa akijibu kuhusu timu yake kutolewa kwenye kombe la dunia na Morocco. Nguli huyo mwenye umri wa miaka 37 alitokwa na machozi alipokuwa akirejea kwenye chumba cha kubadilishia nguo baada ya robo fainali ya kufungwa goli 1-0. Ronaldo alicheza kama mchezaji wa akiba baada ya pia kuingia akitokea benchi katika mchezo wa Uswisi wa 16 bora. Aliandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba kushinda kombe la dunia kwa Ureno ilikuwa ndoto kubwa na kabambe katika maisha yangu, ila kwa bahati mbaya siku ya Jumamosi ndoto hizo ziliisha. Ronaldo aliondoka Manchester United kwa makubaliano ya pande zote mbili kabla ya kombe la dunia baada ya mahojiano yenye utata ambapo mshindi huyo mara tano wa tuzo ya Ballon d'Or alikosoa vikali klabu hiyo.
Alianza kila mechi kati ya mechi tatu za makundi za nchi yake kwenye michuano hiyo kabla ya kocha Fernando Santos kumweka benchi katika mchezo dhidi ya Uswisi. Kuna taarifa kutoka Ureno zilidai kwamba Ronaldo alitishia kuondoka kwenye michuano hiyo baada ya kuambiwa hangeanza dhidi ya Uswisi, lakini shirikisho la soka la Ureno FPF na Santos wamekanusha taarifa hizo ambazo zimedai Ronaldo alitishia kuondoka kwenye michuano hiyo baada ya kuambiwa kwamba yeye si kati ya wale wachezaji ambao wamewekwa kuanza katika mchezo, yani first 11. Haya, Ronaldo, tunasubiri kukusikia mzee mzima. Unarejea Ureno au unasema bye bye moja kwa moja? Shughuli ipo pevu kabisa, ambapo hapo kesho Argentina na Croatia, huku Jumatano Ufaransa na Morocco zitakutana katika nusu fainali za kombe la dunia, huku kila mmoja ikiwa na matumaini ya kunyanyua kombe hilo hapo Desemba 18. Ni safu ya nusu fainali ambayo wachache kabisa wangeweza kutabiri, lakini yenye hadithi nyingi za kuvutia ambazo zinaweza kutoa taswira ya soka kwa siku zijazo. Licha ya kuangaliwa michezo hiyo, ni dhahiri sasa nusu fainali inamzunguka Lionel Messi, na kama superstar huyo wa Argentina anaweza kusimika hadhi yake na kufunga midomo ya wakosoaji wake kwa kushinda kombe la dunia kwa mara ya kwanza. Messi amekuwa na hadithi nzuri kisoka. Ameshinda mataji 10 ya ligi ya Uhispania, ubingwa wa Ufaransa, ligi ya mabingwa Ulaya mara 4, Copa America 2021 na rekodi ya tuzo 7 za Ballon d'Or zinazotolewa kwa mchezaji bora wa dunia kila mwaka. Kwa upande wa Croatia yenyewe inasaka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kucheza fainali mfululizo toka mwaka 1998 wakati Brazil ilipofanya hivyo. Ikiwa na kiungo fundi na nahodha Luka Modric, imekuwa ngumu kwa wachambuzi kuweka bayana mshindi wa mchezo wa kesho, lakini kubwa, kombe hili la dunia limekuwa na mauzauza kweli kweli, na tusubiri kuona kile ambacho kipo. Lakini siku ya Jumatano Afrika itakuwa ikisubiri kuona nini ambacho Morocco inaweza kukifanya kwa taifa hilo ambalo nalo limewahi kuwa koloni kwa taifa hilo la Morocco, ambapo itakutana uso kwa uso na timu ya Ufaransa. Ufaransa nayo itakuwa ikiendelea kutafuta ile tiketi ya kuingia fainali na kuwa timu pengine ya pili kuingia katika fainali ya kombe la dunia, ikifanya hivyo 2018 na yenyewe kama bingwa mtetezi na kutetea ubingwa huo wa kombe la dunia. Moja kwa moja tuende kwake Sunday Shomari ambaye yuko Doha. Sunday, hebu tuambie kile ambacho kipo, hali ikoje kuelekea mchezo wa kesho? Je, wale wa Argentina wameongezeka? Maanake kuna taarifa zinaelezwa wengine huko Buenos Aires wameuza mpaka nyumba, magari kutaka kushuhudia kwamba pengine Messi anaenda kuchukua ile ndoo ya kombe la dunia. Sasa sijui shughuli iko vipi, na wa Croatia nao lazima watakuwa wanataka kuona timu yao inarejea kwenye fainali.
Ni kweli Idi Ligongo, shughuli ilivyo hapa ni nzito sana. Kila unakopita ni blue white, blue nyeupe, blue nyeupe. Maana yake ni kwamba kuna idadi kubwa sana ya washabiki wa Argentina ambao wameingia nchini hapa. Hilo pia limethibitishwa na ubalozi wa Argentina ukitoa idadi kwamba zaidi ya watu 35,000 tayari wamekwisha wasili Doha kuiona timu yao ikifanya vitu. Kwa hiyo ni kwamba Idi, tayari washabiki ni wengi sana ambao wamekuja hapa kutaka kushuhudia Messi anaondoka na kama unavyoita hiyo ndoo siku itakayofika ya fainali. Kwa hiyo kwa kusema kweli, wa Argentina walioko hapa pia ni wengi ambao unaweza ukaona kana kwamba mfano wa watu wa South Asia, Asia ya Kusini kule India, Bangladesh ni wengi sana ambao wanamuunga mkono Messi. Na wao pia kuna waliosafiri kutoka India, wachana na Argentina, kuna waliotoka India na nchi zingine ambao wanasema wanatamani kumuona Messi akiondoka na kitu kizuri mwaka huu, ikiwa ndio anamaliza uchezaji wake kwenye timu ya taifa.
Vipi upande wa Croatia? Maanake wenyewe wanaenda kuona kwamba pengine ndoto ambayo ilipeperuka katika mchezo wa fainali 2018 kwa kufungwa na Ufaransa goli 4-2 inaweza kurejea tena na wakarudisha ile heshima pengine na kuchukua ndoo yenyewe. Wao wamejiweka katika mkakati gani, mpango gani, mashabiki, hali jinsi ilivyo kuelekea mchezo wa kesho?
Ni kweli Idi Ligongo, kama unamkumbuka mtu anaitwa Ivana No, huyu ni Miss Croatia wa zamani, Yeye amekuwa kivutio kikubwa sana kwa timu ya Croatia. Kila inapocheza yupo uwanjani na anavaa nguo ambazo zinavutia sana watazamaji wanaokuwa pale uwanjani wakitaka kupiga naye picha na mengi mengi yanakuwa yakiendelea uwanjani. Kwa hiyo timu hii hivi sasa inatiwa nguvu na Ivana No, inatiwa nguvu na washabiki wake ambao sio wengi kama wa Argentina, lakini ama kwa hakika Idi wanakuja hapa wakisema kwamba wana imani kabisa kwamba yale makosa ambayo waliwafanya wasiondoke na ndoo mara ya mwisho kwenye kombe ya dunia baada ya kwenye fainali, hivi sasa wanafanya kazi kubwa kuirekebisha. Na captain wa timu leo aliojiwa na waandishi wa habari akazungumza kwamba watakapoingia uwanjani kazi yao sio moja tu ya kumwangalia Messi, maana kila mtu anazungumza Messi, Messi, Messi. Wao wanasema watakwenda pale kucheza kama timu na wataidhibiti Argentina kama timu. Kama umeona walifanya hivyo walipokuwa na Brazil. Kwa hiyo Argentina wawe makini sana watakapocheza na hawa jamaa. Wanasema kabisa wanakuja kucheza kama timu bila kujali mtu mmoja ambaye watu wengi wanamwangalia, Lionel Messi, ambayo dunia nzima hivi sasa inakuja hapa ikiwa inataka kumuona Messi atafanya kitu gani, si wa Argentina tu, lakini karibu wapenzi kutoka maeneo mengi sana duniani wao kwa ajili hiyo kumuona Messi akifanya vitu vyake. Idi Ligongo.
Sunday Shomari, tukiacha mchezo wa Morocco na Ufaransa ambao pengine tutauangalia kwa kina zaidi hapo kesho, hebu tuambie sasa kwa mashabiki wa Uingereza, mashabiki wa Uholanzi, timu hizo nyingine kubwa ambao walikuwa wamefurika kwelikweli wakitamani kuona wanakwenda mpaka fainali na pengine kuchukua ubingwa wa dunia, hali ikoje? Wameondoka, bado wapo? Shamra shamra sasa hivi zimebaki tu ni za Morocco, Ufaransa, Argentina na Croatia, au bado kuna mataifa mengine ambayo yapo japokuwa simanzi ni kubwa kwao?
Ni kweli Idi, kuna baadhi ya washabiki hasa waliokuwa wameumia sana baada ya mechi ya Brazil nilizungumza nao, walikuwa tayari wanabadilisha tiketi zao kwamba waondoke haraka iwezekanavyo. Lakini kuna washabiki wengine ambao Idi wameingia simanzi, lakini wanasema mapenzi yao na mioyo yao wameihamishia mahali pengine. Kwa mfano, kuna baadhi ya washabiki niliokutana nao wa Ufaransa ambao walikuwa wanaiunga mkono Uingereza, wanasema sasa nguvu zao zote zinakwenda kwa Morocco, wakitamani timu hiyo iitoe Argentina, waione kwa mara ya kwanza inaingia mpaka fainali. Kuna washabiki wengi sana ambao wameenda kwa Morocco kusema kweli, kutoka nchi nyingi za Afrika na hata nchi za Ulaya hivi sasa zimegeuka na kuangalia Morocco. Lakini kuna baadhi ya wachache ambao wengi wana imani na kumpenda Messi, wanamgeukia Argentina wakisema bana, hii ni nafasi pekee sana kwa Messi. Ni mtu mmoja wanasema ambaye ana moyo wa kipekee, wanampenda na wanampenda si tu kama mchezaji mwenye uwezo, lakini kama mtu binafsi mwenye moyo mwema, wanataka kumuona akimaliza.
Naam. Naam. Asante sana Sunday Shomari kwa kazi nzuri kutoka hapo Doha, Qatar, ambako kwa kweli nyasi zitawaka moto kweli kweli kuanzia hiyo siku ya kesho. Mimi sitaki kutabiri chochote kabisa, kwa sababu Jumamosi nilijua Argentina wameshafanya vyema, wamemfunga Uholanzi, lakini mambo yakabadilika. Kwa hiyo kombe la dunia hili ni la kukaa kimya kweli kweli. Mary Mgawe.
Tutasubiri kuona nyasi zikiwaka moto. Idi Ligongo, na kushukuru kwa nasi katika studio. Naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho panapo majaliwa. Unaweza kutembelea mtandao wetu www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine. Na sekunde chache tu kutoka sasa matangazo yetu ya redio yataanza. Tafadhali tuwasiliane kule. Unaweza pia kukutana katika mitandao yangu ya kijamii. Tuma maoni yako kule, ungependa kuona nini tukikuletea katika matangazo ya Duniani Leo. Alamsik.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, Moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.